Salimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa uzima na afya tele aliyoachilia kwenye maisha yetu. Pia nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao unasikiliza saa hii na majira kama hii. Ni mimi mchungaji Alexmkwama ambaye nachunga kanisa la Uzima Katika Neno, Mbande Kiponza, mji wa Raha. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nimemwona Mungu akitenda mambo makubwa sana kwenye maisha yetu. Tumeona hapa kanisani namna Mungu anavyotupigania, na tumeshuhudia watu wengi wakifunguliwa walikuwa wamefungwa na magonjwa na shida mbalimbali. Wengine ambao walikuwa tasa na Mungu ameweza kufungua matumbo yao. Wengine walikuwa viziwi, Mungu amewafungua viwete. Ni matendo makubwa kabisa Mungu ameyatenda kupitia jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema wazi kwenye kitabu kile cha Matendo sura ile ya 4 mstari wa 12. Maandiko yanasema hapana jina lingine walilopewa wanadamu chini ya jua lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Hili ni neno ambalo Petro alilisema baada ya kiwete kuinuliwa kupitia jina la Yesu Kristo. Tusome ile Matendo sura ile ya 3 mstari wa 6. Maandiko anasema Petro akamwambia yule kiwete, sina cha kukupa ila nilicho nacho ni jina la Yesu. Simama uende. Na yule kiwete akasimama akaanza kutembea. Wakati wanamuuliza ni kwa namna gani kiwete ameweza kutembea, akawaambia ni kwa jina la Yesu ameweza kufunguliwa, kwa maana hakuna jina lingine tulilopewa sisi wanadamu isipokuwa ni jina la Yesu. Nataka niseme nini kuhusu jina la Yesu? Shetani anaelewa kabisa kwamba jina la Yesu lina nguvu na lina mamlaka kabisa ya kufungua na kufunga mipango yake. Na ndo maana sasa anafanya juu chini kuhakikisha jina la Yesu linazimishwa. Na ndo wanakuta wako watumishi wengi sana wa kipepo walioinuka katika ulimwengu tulionao, ambao wanajaribu kulizimisha jina la Yesu. Wanatumia vitambaa, wanatumia mafuta, wengine maji, wengine sabuni na mambo kadha wa kadha. Lengo kuua ile nguvu ya jina la Yesu isiendelee. Kwa hiyo wanadamu wengi wametumainishwa, wameacha jina la Yesu, wameanza kutumia mafuta. Ikiwa maandiko anasema ni kwa jina la Yesu mtatoa mapepo, kwa jina la Yesu mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Lakini sasa magonjwa mengi watu wameaminishwa kwamba ni kupitia mafuta, na wanaita ni mafuta ya upako. Hayo ni maroho ya kipepo na ya kichawi kabisa, na wala usithubutu kutumia mafuta hayo. Ni jina la Yesu pekee ndilo linalotenda kazi, na hilo jina ndilo tulilopewa sisi wanadamu chini ya jua. Na maandiko yanasema wazi tumewapa hilo jina, na kwa jina hilo Biblia inasema kitabu cha Wafilipi kwamba kila goti litapigwa. Kwa hiyo hakuna jina lingine lenye nguvu zaidi ya jina la Yesu. Wachawi wengi wameibuka sasa ambao wamejificha kwenye mambo ya dini, wanatumia visaidizi na kuliacha jina la Yesu pembeni. Lakini nataka nikwambie, tumia jina la Yesu utafunguliwa na utakuwa salama. Acha visaidizi ambavyo manabii na mitume na wachungaji wa uongo wanavyovitangaza kila kona. Naamini uongo wa shetani huo unakuwa na nguvu sana, lakini pokee kweli hii ambayo nimekuletea. Na muda si mrefu nitaenda kukuachilia wimbo hapa ambao utaenda kusikiliza, ambao unahusu nyakati za mwisho tulizonazo leo. Kila mmoja anatakiwa awe makini kwenye majira kama haya. Taachilia wimbo huu mzuri kabisa na uende ukausikilize. Kumbuka ni mimi mchungaji Alexmkwama. Ninawapenda watu wote, karibu uweze kusikiliza wimbo huu. Amen.
Wimbo huu ni Kwaya ya hapa kanisani inaitwa Mji wa Raha.
Amen.
Tunamshukuru Mungu, kwaya yetu imekamilika kabisa album. Kwa hiyo sikiliza wimbo na utabarikiwa sana.
Hizi ni nyakati za mwisho, Ndoa za jinsia moja yasikitisha.
Taifa kwa taifa wapigana vita, waume kwa waume wanaoana, wazazi wanabaka watoto wao, watoto wanaua wazazi wao. Dunia imechoka, haina mwelekeo, dunia imekwisha.
Leo urudi kwenye njia sahihi ambayo Mungu alitupatia. Amen, amen, amen. Nadhani umesikiliza vizuri ujumbe huu wa kwaya yetu ya hapa kanisani ambayo inaitwa Mji wa Raha. Haya ndiyo majira tulionayo, na maandiko anasema wazi katika kitabu cha Timotheo ile sura ya 4 na ule mstari wa kwanza ya kwamba nyakati za mwisho Roho wa Mungu anena wazi wazi ya kwamba kutatokea mafundisho ya mashetani yakiwazuia watu wasioe, pia yakiwazuia watu wajiepushe na vyakula. Kwa nyakati tulizonazo sasa ni nyakati ambazo zimebeba mafundisho ya shetani ambayo sasa hivi tunayaona yanaendelea, na watu wengi wamekuwa wakishabikia sana mafundisho hayo potofu yaliyo kinyume kabisa na neno la Mungu. Kumbuka kitabu cha Yeremia 1 na ule mstari wa 11, Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu aliangalia neno lake ili apate kutimiza jambo. Jambo lolote ambalo linafanyika kinyume na Mungu, kumbuka kabisa Mungu aliangalia jambo hilo. Kutumia visaidizi na chumvi, mafuta, mambo kadha wa kadha yanayoendelea sasa ni kinyume kabisa na Mungu. Kwa hiyo mambo kama haya, ndugu zangu ambao mnanisikiliza, ni kujitenga kabisa. Ni uchawi kama uchawi mwingine ambao unatendeka. Ni kama umeenda kwa mganga tu. Na pia Biblia inasema wazi kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 8. Yesu anawaambia wanafunzi ya kwamba mamlaka niliyowapa hiyo nimewapa bure na nyinyi toeni bure. Lakini leo watu wengi wananunua upako, wananunua mamlaka. Hayo ni mambo ya kishirikina. Jitengeni nao kabisa manabii wa uongo kama hao. Wachungaji ambao wamejiingiza kwa siri kuuza upako ni mambo ya kichawi. Hakuna mahali popote ambapo Yesu aliombea watu akawatosa fedha. Lakini sasa hivi utaona ukitaka kukombolewa wako manabii wanakuambia utoe pesa, ukitaka kufunguliwa utoe pesa, na hata hayo mafuta na chumvi vinanunuliwa, watu wanaenda kutoa fedha zao kule. Sasa sijaelewa, isije kaa kama Paulo alivyosema kitabu cha Galatia kwamba ni nani aliyewaloga. Nashindwa kuelewa nyinyi ambao mnakimbilia visaidizi. Ni nani aliyewaloga? Ni wakati wa kupambanua fahamu zenu, mrudi kwa Mungu aliyewaumba. Haiwezekani kabisa jina la Yesu likashindwa alafu sabuni iliyotengenezwa kiwandani ikawa ina nguvu kuliko jina la Yesu. Haiwezekani kabisa jina la Yesu lililotoka mbinguni likashindwa alafu mafuta yaliyotengenezwa na wanadamu yakawa na nguvu kuliko jina la Yesu. Ni wakati wa kutafakari. Hebu turudi kwa Yesu sasa. Nikukaribisha sana. Tuko Mbande, Kiponza, nyuma ya Free Park. Tuko hapo tunapatikana. Karibuni watu wote. Mungu akubariki sana na uwe na maisha yenye baraka na amani. Tumia jina la Yesu, utafunguliwa na utakuwa salama. Ameni, amen, amen.